Annita, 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 nimekuita mara ngapi? Annita, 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 danger ahead, danger ahead. Kama hukuenda driving school ukasoma ile sign yenye inasemanga danger ahead, isikie kuanzia leo. Annita, danger ahead. Unajua mimi ninajaribu kuangalia mambo yote vile yanaendelea, najaribu kuangalia vile kunaendelea. Annita, there is danger ahead of you. Unajua mimi kiukweli sikutaka kuzungumzia Annita, lakini wewe Annita uliyakanyaga. Si eti nacheka, lakini kiukweli Annita uliyakanyaga. Sasa ulikoyakanyagia ndio unafaa, kama unataka wewe uende sambamba, uende vizuri, unafaa ujiulize mwenyewe, niliyakanyagia wapi? Ili angalau hata unaweza ukarudi mahali uliyakanyagia ukajipangusia hapo hapo. Annita, that is why chochote kile utafanya it is scripting. Hata ukisema ukweli wa aina gani, bado watu wataona you are just scripting anything that you are doing. That is why mimi ninasema Annita, danger ahead. Yes, huu ni mlango unajifunga, sio risasi, wengine wanaweza wakashtuka. There is danger ahead. Annita. Najaribu kuangalia comment hapo, ninaona Annita is scripting, Annita ana act, Annita anafanya nini? Wengine wanasema wewe Annita, enda ukamlete msichana wako mahali umemficha. Acha kumficha, alafu unatuambia oi, mimi nilikuwa nimekaa hapa, sijui kukafanyikaje, msichana wangu wa kazi sijui nani nini nini nani nono nunu, don't know. Annita, you are wasting yourself. Maana there is something people are waiting. Kuna kitu ambacho watu wanangojea na wewe you are not doing it. Ufanyi wala ukuji hapa ukaelezea watu msimamo wako. That is why mawe wanakupiga tu, usijali, na mawe utapiwa mpaka usoee, na wao wakisoea basi mambo yatakuwa sawa. You have not, don't worry. Naona unaongea hapo mpaka karibu unalia. Mimi najaribu kuangalia watu wengine wanaongea vibaya, lakini that is how it is. Annita, rectify yourself. Mambo mengine yataenda sawa. Mimi nakwambia ukweli, mimi si viji. Mimi kiukweli, Annita, kile kitendo ulichokifanya kwa Senior Dave, mimi nakwambia ukweli, hicho ndicho kilifanya mpaka sasa hivi. Mtu akikuchukia anachukia mpaka kile kitu ambacho unafanya. Na hata ukienda ulete mafuta mazuri umupake kwa miguu, mtu akishaamua amekukataa wewe, anakataa mpaka kile kitu ambacho unakifanya. That is the nature ya wanadamu yetu sisi, tuko hivyo. That is why hata kama umeenda huko, hata ukikula uongezeke, bado watu watakuja wakuambie, hey, Annita umekonda, umekonda. Kwani kumbe, he, hata tumeamini Senior Dave alikuwa anakuuliza vizuri, ulikuwa unang'ara, ulikuwa unakaa mrembo, lakini saa hii umechapa, umefanya nini? People will just talk kwa sababu ya kile chenye ulifanya. Akijua mimi nimeangalia comment section, yani ninacheka tu.
Nasema chameni, hata kama ni mimi ningesema chameni, nionee huruma kidogo tu bana, nionee huruma. Hata kama ni mimi ningekuwa Annita, ningesema nionee huruma. Lakini huruma wapi? Huruma wapi? You know, Annita, what you should know, Senior Dave anakupenda. Hilo we can justify. Senior Dave anakupenda. Manake kuna siku Annita umekuwa the talk of the subject. The talk of the subject ni wewe. Wewe ndio unasimuliwa kutoka huku, huyu mwingine na yule na nani, wewe ndiye anasimulia. Senior Dave ndiye aliambia watu hapana, it will not continue that way. Acha kuongea juu ya Annita. Na kweli watu wakaacha, hata mimi niliacha. Watu wakaacha kuongea juu yako kwa sababu ya Senior Dave. You know, mtu ambaye anapenda mwingine akiona huyo mwenye anampenda anafanyiwa kitu ambacho haoni kama ni kizuri, atasikia kukwasika, atasikia vibaya ndani yake, kwa sababu akisikia ukitusiwa anaona ni yeye ambaye anatusiwa. Kiukweli, mtu akikupenda alafu huwe unatusiwa, huwe unanyoshewa kidole, huwe unazungumziwa vibaya, basi kiukweli atasema hapana, msifanye hivyo, msimuongeleshe huyu hivyo, atakataa. Lakini mtu anapokuwa akupendi, hatakuwa naacha na wewe, atakuwa tu amenyamaza zake, ameenda zake, anafanya mambo yake na anafuata his or her own business. Don't mind about you. That's why mimi ninakuambia Annita, come to your senses. Kiukweli Senior Dave anakupenda. That is why hangetaka kuona wewe ukiumizwa. That is why akasema hapana, msiendelee kuongelea Annita kiasi hicho, tafadhali acha. Na watu wakaacha. Sasa hivi ukiangalia kwa comment, watu wengi ni wenye wanarusha mawe, wanasema Annita una script, Annita umelipa ngoko wangore, ama umelipa huyo jamaa mwenye alikuwa anachasa mdomo hivi, umewalipa ngapi ili ukuje ku act? Kweli hii dunia, hata Biblia inasema chochote kile ambacho utakachotumia kumpima mwenzako, nawe utapimiwa hicho hicho. Yes, wembe ule ule ambao unatumia kumnyoa mwenzako utanyolewa na wembe huo huo. Yes, hiyo ndiyo dunia. Manake nasema hivyo kwa sababu Annita ndiye alikuja akasema Senior Dave ana script na ana act. Sasa hicho hicho kitendo ambacho ulisema wewe mwenyewe na mdomo yako ndicho hiki kinakukura hapa. Annita ana act. Annita is acting. Annita is scripting. To ulikuja ukaomba msamaha, ukasema hapana, nisamee, lakini people want to see in actions ili waweze kusema kweli Annita anachokizungumza is right. Annita ako ina a direction ambayo wanaweza wakasema this is a right direction. Na ninakuambia ukweli Annita, manake I'm very sure unaangalia hii video. Annita, change for the better. Annita, change for the better. Because I know Senior Dave is somewhere waiting for you. Wewe amua tu, tafuta yeye, zungumza na yeye, mtuambie tofauti zenu zimeisha, na kuambia mambo yatakuwa sawa.
Lakini kama utakuwa umehide behind the bushes, halafu unakuja hapa kuongea, chochote kile utakachoongea is null and void. Kiukweli watu watakuangalia tu ndio, lakini watakacho comment hapo mwenyewe utarudi hapa tena kusema, oi jameni, naona wengine wakisema hivi lakini nini, hata ikiwa ni ukweli. Unaweza ukawa hata wewe ni mgonjwa, uambie watu sisikii vizuri, watu wakacheka wakasema this person is scripting, wewe anatudanganya. Mpaka dakika ya mwisho utakapoanguka chini ndio wataanza, ah, kwani ameanguka? Hebu mtingise tena vizuri tuone kama amefaint kweli ama bado ana script. Well, by the way, this life is very funny. Hii maisha inachekesha. So hii iwe funzo kwetu pia hapo nje. Usimtakie mwenzako mabaya, maana huo uwembe ambao unamtakia mabaya nao, nawe pia utatakiwa mabaya hivyo hivyo. Kama umeona kuna mahali mwenzako anaenda vibaya visivyo, mimi naona itakuwa jambo la heri kama utatokelezea umwambie, ndugu yangu, dada yangu, mimi naona hapa uendi vizuri, mimi naona hapa kuna shida, naona tukifanya hivi tunaweza tukasaidiana, ukasonga mbele nasi nami pia nikasonga mbele. Itakuwa jambo la heri kuliko kukanyaga mwingine tu just kwa sababu umeona amekosea. That is why mimi hapa sijakuja kukanyaga mtu hapa, ila nimekuja kusema ukweli, na nimeambia Annita ukweli. Na kiukweli ukinisikiliza vizuri, kuna kitu ambacho Annita watu wanangojea. People are expecting something from you, na wewe umekaa kimya, umeshona mdomo. That is why they will demand for that thing out mpaka ile siku utakitoa. That is when you will see people clapping their hands. Anyway, nawapenda sana. Nimekuwa busy of late jana, sijatoa video, lakini leo nimetoa hii na kuna zingine nimeandaa mingi safi. Kuwa pamoja na mimi. Kama hujasubscribe jameni, fanya hivyo, maana kuna mambo makubwa ambayo nimeyaandaa. Fanya hivyo bana, tufike subscribe 3,000. Mungu atubariki. Muwe na siku njema bana. Huwa ninawaombea. I really pray for you fans. Naomba Mungu awasaidie, Mungu mahali mnafanya kazi mfanikiwe, mfanikiwe, mfanikiwe mpaka mshangae.